Byron kutoka Homa Bay County, Kabondo Kasipul Ward. Mimi ninataka kusema ya kwamba President William Samoei Ruto yeye ndio mkubwa wetu wa sasa, juu baba alishaenda, yeye ndio baba wetu mwenye tunaona saa hizi. Lakini kenye tunaweza sema ni ya kwamba kuna wengine niliona juzi, mtu anakuwa mnono, anakuwa mnono na anakuwa na bibi yake, hata akipea bibi yake kiss, kiss yake inakuwa kisonono, anaweza pea bibi yake kisonono juu anasema Ruto ni one term. Mtu akisema one term sahihi kwa debe ama penye watu wako ni kama mtu mwenye amekuwa insane, Mr. Speaker. Nikiendelea kusema ya kwamba Ruto, nataka ujaribu kuangalia watu wa Jacaranda. Kuna watu wenye wanateseka sana hapa. Saa hii tuko bunge, tunatetea wananchi na wewe uko mbali, saa zingine unaweza ona kwa TV ama kwa runinga zingine. Mr. Speaker, ukiona hii William Samoei Ruto kuja siku moja hata hapa Jacaranda ujaribu kusaidia watu wengine wenye upinzani ama wenye hawakutaki ama wenye wanakupenda kama mimi hapa mtu wa Homa Bay. We are very tired with the old patronage politics, with the old colonial people who wants to corrupt, who wants to insane their names, people who are shameful, shameless, who are saying that like the position you were given was not yours, Mr. President. Mr. President, mimi nataka kusema ya kwamba ukiona mtu akiongea sahihi, kuna siku utapata kuku ameenda kwa mtoni hata kwa maji kuoga, lazima atumie hiyo vumbi. Jaribu tumie vumbi yako. 2027 kuja, Mr. President, wewe ndio kiongozi wetu mwenye tunajua ataongoza, mwenye anajua haki za binadamu, yule mwenye hata mtu hawezi kwa njia yake ama kwa maneno yake vibaya. Mr. President. Mr. President, as I clarify, nataka kusema ya kwamba jana niliona kulikuwa na mkutano wa watu wengine kule Kawangware. Sijasema ni wabaya, Mr. President. Jaribu jiunga hata na mtu kama Babu Owino, asitoke hiyo ODM, lakini ukijaribu kujiunga na yeye, Mr. President, unaweza enda mbali. Watu wote, hata watu wa mlima wanaweza kukupenda, Mr. President. Nikiendelea kumaliza, niko na mtu wangu kijana wetu wa nyumbani mwenye anaitwa Ronald Onyango Otieno, anataka MCA Kabondo East Ward. Mr. President, yeye ni ako na disability, lakini anataka afanye nini? Anataka asimame MCA ya Kabondo East Ward. Tumeona wengi wamechaguliwa, lakini hawaleti hata matokeo, hawaleti hata chakula kwa meza. Mr. President, jaribu tuma hata mtu wako kule Kabondo Kasipul. Let's support that young, young, young boy anaitwa Ronald Otieno Onyango, anataka MCA lakini yeye ni mlemavu. Mr. President, let's try our best. Hata watu wa Jacaranda watampongeza, wanasema atakuwa MCA wa Kabondo East Ward. Namaliza kusema hivi, mkiona mtu yeyote mwenye anasema ati Ruto one term, huyo mtu achukuliwa apeleke hata Mathare. Hapa wanalipa 20,000. Maybe ako na shida ya kichwa. Mr. President, wewe ni two term, tena naongeza wewe ni two term, hakuna penye mtu anaweza nipeleka, wewe ni two term. Asanteni sana.